To share with us the word before we go home. Last Sunday we spoke about the spirit of jealousy. Sema wivu, sema kwa sauti wivu. Inua mkono, sema kila anioneaye wivu ako mahali pabaya, kwa sababu wivu wake hautanizuia kuwa kile Mungu anataka niwe. In the name of Jesus. Somebody say amen. Mimi nakuombea Mungu akupeleke viwango tofauti kwa jina la Yesu. Nehemiah sura ya 4. I want to speak a few things here by the grace of God. Nehemiah sura ya 4 mstari wa kwanza. The greatest answer to the people who are jealous, who think that you are not qualifying to be where you are. But it has so happened when Sanballat heard that we were rebuilding the wall, that he was furious and very indignant and mocked the Jews. And he spoke before his brethren and the army of Samaria and said, "What are these feeble Jews doing? Will they fortify themselves? Will they offer sacrifice? Will they complete it in a day? Will they revive the stones from the heaps of rubbish, stones that are burned?" Verse 3. Now Tobiah the Ammonite was beside him, and he said, "Whatever they build, even if a fox goes up on it, he will break down their stone wall." This is what Nehemiah did. He said, "Hear, O God, for we are despised. Turn their reproach on their own hands and give them as a plunder to the land of captivity." Mtu aseme amen. Sanballat na Tobiah na watu wengine wanaona vibaya, wanaona wivu kwa sababu Nehemiah amerudi Jerusalem, anakuja kujenga ukuta kwa sababu ya kulinda makaburi ya baba zake na mji wa Jerusalem. Watu wakainuka. Ukiulizwa Sanballat, Tobiah, ukuta huu unawauma na nini? Unashindwa, shida iko wapi? Kwa sababu kuna watu ambao wanaumwa na vitu ambavyo haviwahusu. Mswahili akauliza, pilipili usioila inakuwashia nini? Yaani wewe unajenga nyumba na haujajenga kwa ploti ya mtu, umejenga kwa shamba lako, lakini kuna mtu bado anasikia vibaya. Yaani mtoto wako amesoma na walikuwa darasa moja, wakasomeshwa na mwalimu mmoja, mmoja akakosa kusoma, mwingine akasoma. Kuna mtu anasikia vibaya. Sanballat and Tobiah, tumekuja kuwatangazia ya kwamba chochote Mungu alituita tukafanya, lazima tutakifanya kwa jina la Yesu. Viwango ambavyo Mungu ametuitia lazima vitakamilika in the mighty name of Jesus. Mtu aseme amen. Soma kwa kidogo hapa Zekaria sura yake ni ya kwanza na mstari wa 18. Zekaria sura ya kwanza verse number 18. Zechariah chapter 1 verse 18. Zechariah chapter 1 verse number 18. I raised my eyes and looked, and there were four horns. When I said to the angel, and I said to the angel who talked to me, "What are these?" So he answered, "These are the horns that have scattered Judah, Israel, and Jerusalem." Then the Lord showed me four craftsmen. And I said, "What are these going to do?" He said, "These are the horns that is scattered Judah, so that no one could lift up his head. But the craftsmen are coming to terrify them, to To cast out the horns of the nations that lifted up their horn against the land of Judah to scatter it. Zekaria anasema, nikakaa nikaona pembe ambazo zimeinuka, na nikauliza malaika, pembe hizi zinamaanisha nini? Malaika akasema, hizi pembe nne unazoziona ni mataifa ambayo yameinuka kuangamiza Israeli. Na Biblia inasema, nikainuka tena nikaona wafua chuma wanne nao wameinuka, kwa sababu mambo haya, hadithi hii haitaishia kwa pembe, hadithi hii itaishia kwa kuinuliwa kwa wafua chuma. Ninasema ya kwamba hadithi yako haiwezi kuisha ukiwa chini, lazima ishe ukiwa juu, maana kuna safari ya kwenda chini, lakini tunaye Jehova ajuaye kuangalia walio chini, anatuma wafua chuma wa kusema kwa pembe nne ya kwamba hamuna uwezo juu ya watu wa Mungu. Leo nimetumwa hapa kama mfua chuma niseme wote waliosimama kinyume na ndoto na maono yako hawana uwezo tena, wameshindwa. Mtu aseme haleluya. Nehemia alipoona mambo yamekuwa mazito, alimgeukia Mungu kwa maombi. Uliza mtu, mambo ikiwa mazito, wewe unaelekea wapi? Oh my God. Nehemia alipoona ya kwamba mambo imekuwa mazito, alielekea kwa barabara ya maombi. Hezekia alipoambiwa utakufa, aliangalia ukuta akasema, Nabii Isaya, umesema nitakufa, lakini nakumbusha Jehova, wacha nimalizane na Jehova. Kuna hadithi nataka kukumbusha Jehova hapa. Let me tell you, people frustrate you. People bring you down. People break your heart. But if you know how to pray, I say if you know how to pray, I say if you know how to pray, if you know how to pray, maombi itakuunganisha na mwenye nguvu kuliko zao. Maombi itakuunganisha na mwenye uwezo kuliko uwezo wao. Watu wanangojea uende chini, wanakaa hapo wakingojea. Jehova anashika mkono wako, anasema watangoja sana, watakaa sana, watatulia sana, kwa sababu Jehova yuko juu yako. Na kutangazia leo, ungana na Jehova. Ukijiunganisha naye kwa maombi, hata ukienda chini, Jehova atakuinua. Hata wakikukataa, Jehova atakukubali. Hata wakisema haitawezekana, Jehova atafanya iwezekane. Maana anasema, is there anything too hard for God? Oh! Hata wakisema hapana, waliounganika na Jehova, Bwana anasema ndio, na akisema ndio, hapana zao zinakuwa ni makelele. Waliosema hautasonga, unaanza kusonga. Waliokuweka chini wanaona umesimama. Mtu aseme haleluya. Hey! Haleluya! Maombi ni nguvu za Mkristo. Makanta kabozekenta. Wakati ambapo wamesema tutakuangamiza, unainuka rakupa zekentakada. Wakati wamesema ugonjwa utakuwa rapiza ya mazikuntaya. I come to say prayer is power. I Say prayer is power. Ninyang'anye zingine, lakini niachie maombi, kwa sababu maombi haihitaji crusade. Maombi haihitaji revival. Maombi haihitaji ibada. Nitayaomba kwa nyumba yangu, nitamuita Jehova kwa choo, nitamuita Jehova kwa bafu, nikitembea barabarani nitasema God help me. Hey! Hallelujah! Unajua kama unafurahishwa na sifa peke yake, itabidi ungojeange tuje kwa ibada. Naomba Mungu akusaidie ufurahie maombi, ufurahie kumuita Jehova, ufurahie kuamka usiku kuomba, ufurahie kuacha watu kwa vitanda. Makataya, unasema devil, I am prepared for you. Receive that grace of prayer. I lift up my hands in this house and release the spirit of prayer. I release the spirit of intercession. You shall overcome them, not by might, not by power, but by the Spirit of God. Somebody begin to pray in the Spirit. Ramai Sarai Maza. For 1 minute, open your mouth. Begin to pray in the Spirit. Prayer is your power. Prayer is your engine. Prayer is your power. Prayer is your engine. Begin to worship in the Spirit. Namakata. Watu wanaweza kukunyima microphone, lakini hawezi kukunyima maombi. Wanaweza kukufukuza kwa kwaya, hawawezi kukufukuza kwa maombi. My God, receive that grace. Receive the grace of prayer. Receive the grace of prayer. Wanaweza kukufukuza kwa kazi zao, hawawezi kukuondoa kwenye mahali pa maombi. In the name of Jesus, I pray for you. Be a prayerful person. Nehemiah anasema Sanballat na Tobia, mnaweza kuwa na sauti sana, lakini najua nguvu zangu haziko kwa wanadamu. Daudi akasema, moyo wangu ukiwekwa chini, ninajua mahali pa kuelekea. Nikimgusa Jehova, maadui zangu watatoroka. Akasema, Jehova, waliniweka kwa mbio, lakini Mungu ukatia miguu yangu nguvu kama ya kulungu. Ninakuombea leo, uliyekimbia ukachoka, maombi haya yatie miguu yako nguvu tena. Mahali walisema umesimama, waone Kipchoge amezaliwa, unasema it is not yet over. It is not yet over. It is not yet over. Somebody shout, it's not yet over. Hey, sema it's not yet over. Walisema biashara tumefunga, tutaziombea zifunguliwe tena. Walisema hii nyumba tumemaliza, tunaziombea mpaka zirejeshwe. Mtu aseme yes. Oh my God. Vijana wanaweza kuzimia, wanaweza kukosa nguvu, but them that wait upon the Lord, they shall renew their strength. They shall mount up on eagles. They shall run, never being weary. They shall walk, never being faint. I will wait upon the Lord, who is worthy to be praised, looking unto Jesus, the author and the finisher of my faith. For the joy that was set before him, he endured the cross, he endured the shame. Na leo he is seated at the right of God. I pray for you. May the spirit of prayer rest over your life. May the spirit of prayer rest over your life in the name of Jesus. Nehemiah anasema, Bwana, hawa watu mazikaba. Kuna watu nanyang'anya usingizi hapa kwa jina la Yesu. Kuna watu naondolea usingizi hapa kwa jina la Yesu, kwa sababu vitu zako zimewekwa na Jehova, zimeachiliwa, mapepo wakaishika.
Mashetani yanaelewa lugha ya maombi, yanaelewa lugha ya kuamka usiku na kuambia mashetani, ninajua this is not my place, na chochote baba yangu hajapanda ninaking'oa na mizizi yake. Chochote baba yangu wa mbinguni hajapanda kwa nyumba yangu, nimeamka leo niking'oe na mizizi yake. Oh my God. Lift up your hands and say, my Father, my Father, my Father, my Father, give me the power of prayer. Release the grace of prayer upon my life. Achilia neema ya maombi juu ya maisha yangu. Achilia neema ya maombi juu ya maisha yangu. In the name of Jesus Christ. Shout a good hallelujah. Nehemiah akamwambia Bwana, hear, O God, for we are despised. What a powerful prayer. Turn their reproach on their own hands and give them as plunder to a land of captivity. Geuza kile walitaka kutufanyia kirudi kwao. Shakatakabasakata. Aibu waliotaka kanisa iwe nayo irudi kwao. Walichosema hatutafanya kirudi kwao. We are more than conquerors. Jesus said we ought to pray and never to give up. I pray for you today that you shall never give up on prayer. Lift up your hands and say, in the name of Jesus, I will never give up on prayer. I will pray until something happens. I will not give up on prayer. Mtu aseme hallelujah. There is a God in heaven who created ears. Aliyeumba masikio akona yake ya kusikia. Nasema aliyeumba masikio akona yake ya kusikia. Tunapomuita Jehova, Daudi akaangalia juu, akauliza, milima ndiyo hii, lakini haina msaada wangu. Milima ndiyo hii mirefu, lakini haina msaada wangu. Akauliza, je, msaada wangu utatoka wapi? Akasema, my help, makataya, my help is in the name of the Lord, the maker of the heavens and the earth. Mimi nakuombea leo ujue mahali msaada wako unatokaga. Because you can be frustrated by people. Watu wanaweza kufanya ukose kula chakula. Lakini tunaye Jehova Mungu wa mbinguni. Tunapoguza vazi la upinde wa nguo yake tunapona. Anatuambia msijali, niko pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari, sitakuacha. Waliokuona uliowaoa wanaweza kukuacha. Akasema mimi sitakuacha, niko pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari. Ukienda chini tuko na wewe. Yusufu usijali, niko pamoja na wewe. Ukienda kwa shimo na mimi niko pale na wewe. Joseph, wakikuuza kwa Potiphar, I am there with you to give you favor in the house of Potiphar. Wakikupeleka kwa gereza, I am there with you. And the Bible says, even in prison, Joseph prospered, for God was with him. Issue sio njera, issue ni kama Mungu yuko pale na wewe. Oh God, Father, help me to pray. The disciples came to Jesus, wakamwambia Yesu, tufundishe jinsi ya kuomba. Nifundishe jinsi ya kuomba Jehova.
Niende viwango ambazo Daudi alisema in Zaburi 18 ya kwamba niliwakimbiza hawa mpaka wakawa hawaonekani tena, kwa sababu Mungu amenipatia uwezo wa kuruka juu ya ukuta. He has helped me. I advance against a troop. I can scale against a wall. That is my God. May the grace of prayer rest over your life. I pray may you know how to pray. You don't have to eat 365 days in a year. You can fast and you'll not die. Hallelujah. Praise the name of the living God. Ukitegemea furaha na amani ya wanadamu, you will be frustrated. Prayer will restore your life. Prayer will bring back whatever the devil stole. Maombi itarejesha kila kitu shetani aliiba. Nilisema asubuhi ya kwamba maombi ambayo italeta urejesho ni maombi ambayo number one yanaombwa in the right motive. Nia yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna maombi Mungu hawezi kujibu. Unasikia kile nasema? Kuna maombi Mungu hawezi kujibu. Jana tulikuwa mkutano. I was invited to preach to pastors. Amen. Na unajua kuhubiria wachungaji ni kazi ngumu sana. Amen. But I was going to preach to the Mount Kenya region pastors. And my bishop, my pastor was there. Na nilipomaliza kuhubiri akaanza kuongea. Akatuambia kitu cha ajabu sana, ya kwamba siku moja akihubiri mahali fulani, akiwa pastor wa kanisa fulani, kuna watu walienda wakashikana mikono, wakasema, Mungu tunakuomba usiachilie mchungaji wetu atajirike, kwa sababu akitajirika atakuwa na kiburi. Kwa hivyo tunaomba Mungu umsaidie akae akiwa masikini, ili kwamba azidi kunyenyekea mbele zako. Hiyo ni maombi unafikiria Mungu anaweza kujibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako, sema kila maombi. Sema kwa sauti, kila maombi iliyoombwa kinyume na mimi haitafanikiwa, haitawezekana. In the name of Jesus. Hata washikane mikono, haitawezekana. Ona manyitane moko mamorume. Ona manyitane moko mamorume. Mondo moradhime ne moradhime. Mondo moradhime ne moradhime. I declare every evil motive against your life, every wicked motive against your life is hereby silenced forever. It shall never come to pass. It shall never come to pass. Every evil motive against your life, against your children, against your future, every wicked motive is hereby destroyed by fire. In the name of Jesus, shout yes. No weapon fashioned against us shall prosper. And we destroy every tongue that is raised up against us in the name of Jesus. Kila makutano ya kutanwayo kinyume na sisi leo inasambaratika. Nasema kila mkutano uwekwao kinyume na maisha yako ya kudiscuss vile watu watakuleta chini, wameona ukiinuka wakaanza kukutana ili kwamba wakulete chini. Niko hapa kutangaza hayo makutano yametawanyika, yameisha leo, yametawanyika leo. In the name of Jesus, every gathering of the wicked against your life, Your future than gathering scatters now in the name of Jesus. Shout yes. Mazekaraba. Waliketi chini kuongea vile wataangamiza Joseph. Mungu anasema, you don't know what you are doing. Haujui huyu ni nani. This man will survive katika shimo. This man will survive hata kwa Potiphar. This man will survive hata kwa jela. This man ambaye mnaona yuko jela anajua kukaa kwa kiti cha ufalme. Kuna watu ambao watu wakikuona uko chini wanafikiria ni kujua haujui jinsi ya kwenda juu. I come to say in the fullness of time, makariba kontayaba. I say in the fullness of time, watakuona umebadilisha hata mavazi, waulize huyu ametoa hii wapi? It was a season. Ni majira tu ilikuwa imetuweka pale. Tunajua kuendesha magari, ni majira ilituweka pale. Tunajua kuishi nyumba nzuri, ni majira ilituweka pale. Hezakayaba. Tunajua kukula sahani mzuri, ni majira ilituweka pale. Usikute mtu anararua kila kitu na mikono kwa sababu kwa nyumba yake hakuna fork, uka misunderstand. Ni majira. Angalia mtu mwambie, don't misunderstand the seasons. Usipoelewa majira ya watu utachanganyikiwa. Maana kuna mtu ambaye utamkuta mahali haukutarajia. Nasema kuna mtu ambaye utakuta mahali haukutarajia. Nasema kuna mtu ambaye utakuta mahali haukutarajia. Nasema nasikia ndani ya roho yangu kuna watu wanaenda mahali hawakutarajiwa. Kuna watu wanafika levels hawakutarajiwa. In the mighty name of Jesus Christ. Oh my God. Kuna watu ambao wanaenda mahali hawakutarajiwa. Nilikutana na mama mmoja wiki hii. Mama ambaye ukiangalia utadharau. Mama ambaye ukiangalia utashindwa huyu naye ananena anasema nini. Hata Kiingereza mingi sijui kama anajua, maana sikuongea naye Kiingereza, hata Kiswahili mingi. Lakini huyo mama tulipokaa tukipiga story akaniambia, "Pastor, unajua saa hii kile kinanisumbua ni kwa sababu my first born anamaliza law Nairobi University." Hallelujah. Ati anamaliza nini? Law. Namuuliza mama, ati anamaliza nini? Law. Hey. Mama, ati unasema nini? Law. Usidharau watu. Zungumza na mtu mwambie usidharau watu. Huyo mama usikanyange yeye vidole, utastakiwa na kijana yake next year. Unaona watu tu wanazurura hapa tu, yaani watu wanazurura hapa tu, unasema hawa watu wa ligi. Utakuta kotini mwenye anasema kaa vizuri ni kijana uliyeona akizunguka hapa Like Primary, akipitia hapa akipitia hapa mbio mbio, unasema huyu hata hana pesa ya kupeleka mtoto mahali. Ngoja, usijaribu kuchukua shamba yake, maana utafungwa. Huyu atafanya kesi bila malipo kwa sababu anatetea vitu zao. Ninakuja nikuambie, ungana na Jehova. Ukiwa na Mungu aliye hai, wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Waliokuona bure siku moja watakusalimia kwa heshima. Walidharau Yesu akiwa kwa carpenter shop ya baba yake, lakini siku moja walikuta ndiye huyo anaingia Jerusalem, anaimbiwa na mataifa. Ninakutangazia mahali ulipo leo sio mwisho wako. Usikate tamaa, usijiuzuru, huo sio mwisho wako. Sema haleluya. Sema haleluya.
Ya story ya mama moja ambayo msichana wake aliolewa ng'ambo. Juzi alipofika kule akapata citizenship na akatuma barua za mama yake, kwa sababu watu waliwadharau ati hawa ni watoto wa single mother, walitupwa na baba yao. Mama alipoenda ng'ambo akaolewa msichana kule, akatumia mama yake barua, akamwambia, "Mom, come over." Huyu mama hata Kiingereza hajui. Amen. Akatumana kwa pastor, akasema, "Pastor, mimi naetaka kwenda ng'ambo." Ma pastor anamuuliza atiki ndathie Uraya, ndathie murimo. Anamuuliza, "Mama, uko na visa?" Ona ndire no guthie nĩ ndĩrathiĩ. Kashosho kanasema watajua hawajui, walinidharau, ninaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa sasa, mama, kabla haujaenda ng'ambo, kwanza ni kutafuta passport, pili ni kutafuta visa. Utaongea nini ukienda kwa America Embassy kuambia utaongea unaenda America? Ngario giki giki ndiraria no kio ngaria. Mama, naambiwa ya kwamba yule mama alijipeleka kwa American Embassy makatakata. Mama ako na kamkongojo kake, anaingia kwa American Embassy, hata Kiingereza hajui. Kwa hivyo hata akiambiwa keti usubiri, ye hajui unasema nini, anajua kwenda kwa ofisi. Wazungu wanamuuliza, "Hey, where you going, where you going, where you going?" Daddy, haria haria. It's a true story. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama alienda mpaka ndani kwa ofisi, akawekelea makaratasi. Ye hawezi ulizwa maswali, soma hapa. Na unajua kule mwenye anakuuliza yuko kwa kioo pande ile, wewe ndio uko pande hii. So yule jamaa anauliza mama, "Which state are you heading to?" Thoma hau hau. Nakuambia mama alisumbua huyo mtu, alitoka hapo na visa ya Amerika, ameweka visa kwa mfuko. Anapigia pastor simu, anamuuliza ni nini ingine ulikuwa unasema ninahitaji. Pastor anamuuliza uko na visa? Anamuuliza nini hiyo? Ni kikeu. Maana mama hata hajui kama ni visa alipewa, anafikiria visa ni kitu ingine tofauti mahali. Pastor anaenda anaangalia makaratasi, anamwambia, "Hey mama, kweli hii ndio visa, hii ndio air ticket ile umetumiwa. Sasa wewe kazi yako ni kwenda kwa ndege, upande kwa ndege." Pastor anamuuliza, na ukifika sasa, ukifika airport utasema umeenda wapi? Utasema kwa lugha gani? Ngario keu keu ndiraria nemakuigua. To cut the long story short, huyo mama leo yuko US. Praise the name of the living God. Sukuma mtu mwambie wacha madharau. Kuna Mungu awezaye kuinua watu. Kuna Mungu awezaye kutoa watu kwa majivu na kuwaketisha na wafalme. Kuna Mungu ajuaye kutoa Lazaro kwa kaburi, anasema Lazarus come forth. Kuna Mungu ajuaye kutoa Mephibosheth Londiba, anamuweka kwa meza ya State House. I prophesy over your life, where you are is not your end. As long as you know how to pray, the heavens will speak on your behalf. Na kuombea mbingu ikutetee. Hiyo mbingu unayozungumzia kila asubuhi ikutetee. Hiyo mbingu unayozungumzia kila usiku ikutetee. Hiyo mbingu unayozungumzia mchana na usiku ikutetee. In the mighty name of the Lord.
Wacha wale ambao waliona wivu wa kukumaliza, tunaendelea mpaka mwisho wa ngemi hii, na tujua mahali inaishia ni katika ushindi wetu. Refuse to give up in Jesus' name. Pray without ceasing. Be persistent in prayer. In the name of Jesus. Elijah anaambiwa kutanyesha, lakini Elijah, mvua huachiliwa na maombi. Mimi nakuombea neema ya kuomba mpaka mvua ya maisha yako ianze kunyesha, mpaka mvua ya maisha yako ianze kunyesha. Ulichopokea hapa leo ukishikilie kwa maombi. Ulichopokea hapa leo ukishikilie kwa maombi, kwa sababu Yesu alisema pepo inapoondoka kwa mtu huenda jangwani, inakaa kule na inatafuta wengine saba, wanarudi kuona kama nyumba iko safi. Mimi nakuombea, wanaporudi kuona kama nyumba iko safi, wakuta imejawa na Holy Ghost, wakuta imejawa na ndimi, imejawa na lugha, imejawa na neno la Bwana, imejawa na the God Bible says. Mtu aseme hallelujah. I pray that you shall never be empty. Utakuwa na maandiko ya kusimamia katika maombi yako. God will not just answer prayer. Mungu ujibu maombi ambayo imeombwa kulingana na ahadi zake. Kwa hivyo chochote ambacho unaombea ni lazima uulize ahadi ya hii jambo ni gani. Are you hearing what I am saying? Are you hearing what I am saying? Usiende kuomba utajiri na ujui imeandikwa nini juu ya utajiri. Makantakaya. Kwa sababu watu watakuambia ukiwa tajiri utabackslide. Mimi najua imeandikwa ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye utajirisha na apeani huzuni juu ya utajiri wake. Waliopata huzuni ya utajiri ni kwa sababu haukuwa wa Jehova. Utajiri wa Jehova tunaukula, tunakuwa na starehe na amani. May you know where to stand in prayer. May you know your position in God in prayer. Never give up. Sukuma mtu mwambie never give up. Siuangalie mtu vizuri mwambie never give up. Siuangalie mtu mwambie never give up. In the name of Jesus Christ, never give up on prayer. Never give up on God. Kama hakuja jana, amekuja leo. Kama hajakuja leo, na kuhakikishia kesho atakuja. Never give up on prayer. Pray in the prison. Pray in the dining room. Pray in your bed. Pray when you walk. Pray always. Naomba Bwana akusaidie. Jua maagano na ahadi za Mungu zilizo katika neno lake. Simamia hizo ahadi. Simama kwa maandiko na useme, Bwana wa mbinguni alisema juu yangu ya kwamba sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Simama kwa ahadi za Bwana na useme, simba wanaweza kukosa nyama, lakini wanaomtumainia Mungu hawatakosa kilicho chema. Oh Jesus. Simama kwa neno la Bwana katika maombi. Quote the word of God in prayer. Kama haujui vile ina quote, fungua Biblia, soma ukiwa unaomba. Najua kuna watu wanafikiria kuomba tu ni kufunga macho. Nafunga macho, unaweza kusema my God, Baba haleluya, Baba haleluya, Baba amen, Baba haleluya, Baba amen, Baba haleluya, Baba amen, Baba haleluya, Baba amen, Baba haleluya, Baba amen. Angalia mtu mwambie sio maombi. Omba na maandiko. Sema amen kama unanisikia. Sema amen kama unanisikia. Soma na maandiko. Hata kama hujui Jeremiah 33:3 inasema nini, fungua Biblia.
Ukiwa unaomba, zakabashata, call unto me and I will answer you. Unaanza kusema Bwana, uliniambia nikuite, nimekuja kukuita Bwana. Angalia mtu mwambie wacha undini katika maombi. Pray with the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Quote maandiko kwa maombi. Hii ndio Yesu alitumia kushinda shetani. Wakati shetani amekuja kumjaribu, alimwambia imeandikwa. Imeandikwa. Shetani anakuja anakuambia utakufa ukiwa miaka 35, unasema imeandikwa ya kwamba mimi sitakufa, nitaona kizazi changu cha tatu. In the name of Jesus Christ. Shetani anakuambia watoto wako ni waburi, unamwambia hapana. Zaburi 112 imeandikwa, watoto wangu watakuwa wakuu kwenye nchi. Imeandikwa. Imeandikwa. Unafanya kibarua, jioni nafika haujalipwa. Usiende nyumbani ukisema sasa omothe no kurarira. You are misquoting God. Enda na maandiko nyumbani. Ukisema imeandikwa, watoto wangu hawataomba mkate. Akatakadabazeketa. Watoto wangu hawataomba mkate. Watoto wangu hawataomba mkate. Mimi sitaachwa na watoto wangu hawatawahi kuomba mkate. Uliza mtu, wewe unasemaga nini wakati haujalipwa? Hata mwezi huu sioni kama tutalipa school fees. Nani alisema hivyo? Be a prayerful person. Pray with the word of God. Pray with the promises of God. Pray persistently. Amen. Omba bila kukoma. Omba maombi iliyo na uguza. Omba maombi iliyo na point. Mtu mmoja aliniambia, pastor, omba maombi ambayo Mungu akisikia anachukua notebook. Anaanza kuandika points. Anaambia malaika, hey, hiyo ni point, andika hapo. Si kuona tu kusema haleluya baba, haleluya baba, haleluya baba, haleluya baba, mpaka malaika wameshika kalamu mpaka wanaanza kusinzia, inaanguka. Sema point. Mungu anasema leta hoja zako. Unaelewa kile nasema hapa? Leta hoja zako. Ukienda pale kotini usimame pale, uambiwe umesitakiwa kwa kosa fulani na fulani, alafu uanze kusema mimi naomba kusamehewa, naomba kusamehewa, naomba kusamehewa, naomba kusamehewa, naomba kusamehewa, utafungwa. Utawekwa kwa lori inaitwa Mariamu. Tukiwa na sijui kwa nini ile kilori iliitwa Mariamu. Nani amewahi kupanda Mariamu? Umewahi kupanda kushika kamba ukarushwa ndani hivi? Haleluya, nyinyi mmeokoka, Mungu awabariki sana. Yaani sijui kwa nini iliitwa Mariamu. Lakini usipojitetea na point utafungwa. Na uangalie watu kwa kandirisha iko pale ya wire mesh. Hata watu hawajui kama macho ni yako. Unaangalia hivi. Unajaribu kuambia hii, unatoa meno hawaoni. God help us. Angalia mtu mwambie enda kwa Mungu na point. Enda na point, enda na point. Enda na point. Hallelujah. Usiende kwa Mungu ovyo ovyo. Anatafuta watu walio na points. Maana mbinguni kuna maandiko, kuna vitabu za kuandika. Amen. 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 Si Mungu akusaidie wiki hii uzame zaidi katika maombi. Inua mkono wako juu na kuombea katika jina la Yesu. Uzame zaidi katika maombi. Waombao dakika 20 na waombea wiki hii muombe dakika 40 kila siku. Waombao risali limoja na waombea wiki hii muombe masaa 2 kila siku. Na waombea muingie kilindini cha Jehova. Ninawaombea neema ya maombezi iwe juu yenu. Mkang'oe madhabahu ya shetani kwa maombi. Mkaharibu kazi za shetani kwa maombi. In the mighty name of Jesus, I pray for you that the grace of prayer Will increase in your life in the name of Jesus. Oh my Father and my God, oh my Redeemer. Sijui kama niko na watu hapa ambao unamwambia Bwana nisaidie zaidi. Nasikia watu waamka saa 9 nashindwa. Nasikia watu waamka saa 11 ninashindwa. Ninasikia watu waomba lisali moja ninashindwa. Siinue mikono yako juu, kama unaweza kusimama simama tu, umwambie Bwana nisaidie ili kwamba niweze kuelewa na kuzama zaidi katika maombi. In the mighty name of Jesus, just lift up your hand and tell the Lord, increase the grace of prayer, increase the spirit of prayer in my life, increase the grace of intercession in my life. In the mighty name of Jesus, I want to pray the more. I want to pray the more. I want to seek you the more. I want to hear your voice. I want to know you the more. In the mighty name of Jesus. Oh my God, let your grace of prayer increase upon our lives. Help us to know you more. Help us to understand your will. In the name of Jesus. Bwana tusaidie tukujue, maadui zetu washindwe tunapoenda viwango vipya kwa ajili ya maombi. We give you praise. We give you glory. Tunapoenda viwango tofauti kwa ajili ya maombi, waliotudharau waone Bwana ukituinua na jina lako litukuzwe Bwana. Nainua mikono yangu na kuwabariki mchana wa leo. Baraka zake Jehova Mungu ziwafuate. Neema yake Bwana iwe juu ya kila mmoja wenu. Ulichopokea katika ibada hii, shetani asije akakipata. Ulichopokea katika ibada za leo, shetani asije akawahi kukiona. May the grace of God be over your life. May the power of God be over your life. Moto uliopokea hapa leo ukateketeze kazi za shetani. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Patia Yesu sadaka ya makofi. Oh Jesus. Oh Jesus. I pray that you shall pray. Na waombea muwe watu wa maombi, ili kile ulichopokea hapa leo. Watu wengi sana ukombolewa, lakini wanapoenda kwao hawatilii maanani maombi juu ya ukombozi wao. Kama kuna kitu ilikuwa inakusumbua, ukitoka hapa usiende kulala, enda ukisema ya kwamba chochote ambacho kilikuwa kinanisumbua kimeshindwa leo kwa jina la Yesu. Naenda viwango vingine. In the mighty name of Jesus. Naenda viwango vingine. Siuangalie mtu mwambie naenda viwango vingine. Naombea kazi yangu mpaka iende viwango vingine. Nitaombea nyumba yangu mpaka iende viwango zingine. Nitaombea watoto wangu mpaka waende viwango vingine. In the mighty name of Jesus. Huduma hii lazima iende viwango vingine. In the name of Jesus Christ. Oh, glory be to Jesus. Kuna Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni.